Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Ah, cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, vile vile kumtakia shifa za khairi Mtume Muhammad rahmatan lil alamin.
sallallahu alaihi wasallam,
Nichukue fursa hii adhimu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpeka rehma Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa haraka sana bila ya kupoteza muda, kwa jina naitwa Alhaji Abdul Sharif Zahoro. Kwa nafasi nyingi nazo, lakini nafasi kubwa ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya halmashauri BAKWATA wilaya Bagamoyo, vile vile ni makamu mudir wa madrasa ya Abdallah Shekhe pale Kisutu ikiongozwa na Maalim Salum bin Maruma. Lakini leo hapa waandishi wa habari tumewaita, tuna jambo adhimu ambalo tungependa tuzungumze nanyi ili wapenzi wa Mtume Muhammad mashekhe na Waislamu wengine na hata sio Waislamu waweze kufahamu kwamba leo tunazungumza jambo gani hapa Lamada, ambako kutakuwa jambo adhimu siku za mbele kama vile ambavyo nitakavyoeleza mbele yetu.
sallallahu alaihi wasallam,
Hapa kushoto kwangu na Sheikh Ramia bin Muhammad, wengi wamfahamu, ni mjukuu wa Sheikh Ramia, lakini ni mtoto wa Sheikh Muhammad Ramia, na ndio viongozi wetu pale Bagamoyo. Manake huwezi kufanya jambo Bagamoyo bila kupata ridhaa za masheikh zetu hawa ambao ndio hasa waasisi wa mambo haya ya khairati. Lakini kushoto kwangu naye baba yetu Mzee Muhia, wengi mnamtambua, Ahbabi Rasul, ni mpenzi wa Mtume Muhammad lakini mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramia.
sallallahu alaihi,
Vile vile katika wilaya ya Bagamoyo huwezi kufanya jambo bila kushauriana na wazee hao ambao wao ndio wamepita katika njia mbalimbali za nashdi za mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kule kwangu naye Dr. Muhia Ashauki, mzee mnamfahamu, ni mwamba katika tasnia hii ya nashdi za Mtume Muhammad, katika kutunga, katika kuimba, bana, na mambo mengineyo na kadhalika. Kushoto kwetu tuna jana wetu Sheikh Hussein, ni watu ambao mtaona baadaye kuna vitu fulani wanafanya. Lakini lengo la kuiteni kwanza kuitambulisha kundi letu hili la Raudhwa Crew Sharif. Ni kundi jipya katika tasnia hii ya nashdi za kaswida, hasa kutumia ala za kisasa za kusimama, za violini, za kinanda. Raudhwa Crew ni kundi jipya, kundi ambalo kwamba limeanzishwa 2023 pale wilaya Bagamoyo. Lakini halikuanza hivi tu, ila kabla kuanza, mimi kama mkurugenzi wa kundi hili la Raudhwa na mwanzishi wa kundi hili nilipata ushauri na ridhaa kwa Sheikh Ramia, nikamfuata nikasema na lengo langu kwenye wilaya yetu ya Bagamoyo na sisi tutoe kundi la kumtangaza Mtume Muhammad kwa nashdi na mambo mengine mbalimbali. Sheikh Ramia akatoa ridhaa na bwana akasema basi inshallah ni jambo la kheri. Tunafanyaje sasa? Tutaka ushauri kuna mzee Muhia, kwa sababu wao ndio waimbaji. Akasema mzee hatuna shida kwa sababu ndio wenye Bagamoyo yao. Kadhalika nikashauriana na kijana wangu Sheikh Muhammad Muhia, nikamuita Bagamoyo, tukakaa tukashauriana kuanzisha kundi hili. Kabla haijapata jina kwa tule kundi, tunaanzisha hii kundi jina lina jina lile la kundi hili la Raudhwa Crew Sharif amelitoa Sheikh Ramia bin Muhammad hapa, akasema kundi hili tuite Raudhwa Crew Sharif.
Na mwenye jina yake iko na baadaye atasema kwa nini ameita Raudhwa Crew, atasema kwa sababu aliona nini? Kwa sababu alisema niachie muda, nikampa muda, akaenda kalala shekhe, akakaa siku tatu yake, akasema jina ni hili. Kwa hivyo jina kundi hili limepata radhi la Sheikh Ramia na radhi za Uyaku pale Bagamoyo. Kwa sasa baadaye mwenyewe shekhe atasema bwana, kwa sababu ndio ametoa jina la Raudhwa Crew hili Sharif, kwa sababu gani aliona Raudhwa Crew Sharif. Lakini lengo la kutengeneza kundi hili tumesema ni kumtangaza Mtume Muhammad kwa nashdi, kwa sauti nzuri na kwa vyombo. Na kama unavyojua siku hizi mambo yameharibika duniani. Siku hizi harusi zikifanya harusi watu masharo, mambo yamekuwa, yani mambo yameharibika. Watu wafanye shughuli kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad. Shughuli zimekuwa zina mambo mchanganyiko. Kwa tumeona vile vile pamoja na kutunga kasida za kumsifu Mtume Muhammad, tuna kasida vile vile za harusi na mambo mbalimbali ambayo hayachanganyi dini na mambo mengineyo. Kundi hili lengo lake kubwa sana ndani ya Bagamoyo, kwa sababu kundi kama ile halipo. Kama vile Dar es Salaam ndio imetawala sana katika mambo haya. Na mjue wazi kwamba Bagamoyo ndio imezaa Dar es Salaam. Waimbaji wengi wa Dar es Salaam wametoka Bagamoyo. Mzee Muhia amekuja Dar es Salaam muda mwingi sana. Ana vijana wengi. Ametengeneza leo anaimba hapa. Kwa sababu wote wametoka Bagamoyo ndio iloza Dar es Salaam. Au kina Koba wanaimba hapa, lakini asili yao wametoka wapi? Bagamoyo. Nakwambia wazi. Kina Shaban Harun na yuko njiani anakuja. Shaban Harun anakuja. Mwalimu Salmu wako njiani wanachelewa wanakuja. Wote wanakuja kwa ajili ya jambo hili. Wamechelewa. Hawa wote ni miamba ambayo asili yao imetoka wapi? Bagamoyo, lakini wamekuja kuinawirisha Dar es Salaam. Mnakalika iko juu sana, lakini asili yake ni Bagamoyo. Na Bagamoyo yake Sheikh Ramia Muhammad tunaye hapa. Sasa lengo kama tunasema la kundi hili bwana ni kuendeleza tu mazazi ya Mtume Muhammad kwa nashdi, kwa sauti nzuri bwana, na kuzitunga zile kwa nagma mbalimbali bwana, ili watu wapenzi wa Mtume waweze kufurahi bwana, kwa nashdi, kwa rasti, bayati, sika na hawandi na zinginezo.
Sallallahu sallallahu
Upate kufurahi kwa sida, kwa sauti nzuri kwa ajili ya kumpamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufanya mazoezi tangu 2023 tumefanya mazoezi mengi sana. Tuna kasida kama 13 ambazo tumeshatengeneza. Na tarehe 22 tuna lengo la kuzindua albamu yetu. Pili, kulitangaza kundi letu kwa wapenzi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Inawezekana kundi hili lipo, lakini watu wa Dar es Salaam hawaitambui. Sheikh Ramia anajua vizuri sana. Lakini wale wanafunzi wake Sheikh Ramia, wale mashekhe zake Sheikh Ramia wengine huku hawaitambui. Lakini tarehe 22 tunafanya usiku wa Lailatul Surur. Lailatul Surur pia unaenda sambamba na kukaribisha mwezi wa Mtume Muhammad, kukaribisha mwezi mfungo 6, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad.
sallallahu sallallahu alaihi
Ndio lengo letu, kwamba watu wana furaha kusikiza kasida na nini, lakini vile vile tumeweka lengo la kukaribisha mwezi wa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi
Tumeona ili tulitambulishe wanahabari na Waislamu wa Dar es Salaam, wapenzi wa Mtume wa Dar es Salaam waje kwa wingi katika ukumbi wa Lamada. Hapa tutafanya Lamada kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku, na iko kasida ambayo aliitunga Sheikh Muhammad Ramia mwenyewe, alitunga Sheikh Muhammad Ramia, itasomwa siku hiyo. Sema tena, ile kasida ambayo Sheikh Muhammad Ramia mwenyewe mwenye Bagamoyo yake alitunga nadhani kwenye 82, kwenye 79 huko nyuma, 75, 72 huko 70, 72, iko hai mpaka leo na itaimbwa siku ile na wale wale wanafunzi wa Sheikh Ahmed Ramia, akiwa mzee Muhia mtamwona sikio Shabani Harun, mtamwona Mwalimu Salum bin Maruma, sikio wazee ambao watalipamba jukwaa lile kwa kumkumbuka Sheikh Ahmed Ramia kwa mambo aliyofanya huko nyuma ambayo leo anaendelezwa, na baadaye kasida zingine zile zitaendelea. Lakini hii ni salamu tunazitoa kwa wapenzi wa Mtume Muhammad, salamu tunazitoa kwa vikundi vingine vya Dar es Salaam kwamba Bagamoyo iko kundi, Ambalo nalo itakuwa miongoni mwao kwamba hako peke yao.
sallallahu alaihi wasallam.
Kasida hii katika kundi letu ni kasida ya kwanza ambayo mimi mwenyewe nimeitunga. Kasida ya kwanza ambayo nimeitunga inazungumza mapenzi ya Mtume Muhammad yametujaa nyoyoni, ambayo ndio kasida ambayo ni mwimbo wa taifa katika kundi letu.
Sallallahu
Tumeweka kama ni mwimbo, kasida ambayo mama, na ndio imebeba nembo hiyo kasida zote za mapenzi ya Mtume Muhammad yametujaa nyoyoni, pamoja na kasida zingine, kuna wema, kuna wacha moyo ukusifu, bwana, kuna alipo ndani ya Madina kaburi lake Mtume Muhammad, na kasida nyingi ziko mtaziona pale.
sallallahu.
Iko ngamia ambaye mtajua ngamia, ile ngamia ambayo inasomwa, ile ngamia asili yake ni wapi? Ngamia asili yake ni Bagamoyo. Na wazee hawa ya mzee Muya kupita na mzee Mwalimu Kidodi ya marhum wametengeneza. Mtasikia historia kubwa sana na mambo mengi tukaifanya siku ya tarehe 22 Sheramia, ili jambo hili lipate baraka zake. Bila yeye hatuwezi kwenda sisi. Na angesema bwana Sharifu hili jambo liache, tusingelifanya. Lakini mazoezini pia alikuwa anakuja akitushauri, akafurahi. Ndio maana tumefanya. Kwa hivyo na vijana tukoimba ni vijana wa Kibagamoyo, wengi wa Kibagamoyo. Huyu Muia meweza nikasema ni mtu wa Dar es Salaam. Muia ni kijana wa Kibagamoyo. Ndio nimesema mwanzo. Muia kijana Bagamoyo. Kijana wa Kibagamoyo. Muia huyu kazaliwa Bagamoyo, babake huyu hapa. Mzee Muia ndo mtu wa Bagamoyo. Akifa leo mzee Muia hapa atazikwa Bagamoyo. Kwa hivyo Muia ni mtu wa Bagamoyo. Dar es Salaam amekuja lakini kwake Bagamoyo. Na wengine wengi ambao mtaona sikio wakimba, lakini tuna waimbaji kinda wengi tumetengeneza kwa ajili ya kesho yetu. Bila tawfiki.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.